Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi farada alhajj, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man fi sabilihi ila alhajj hajja wa fajj. Amma ba'd, tuko katika kueleza madhara, makosa na dhambi na kujiepusha, ikiwa ni uvivu, ikiwa ni uchoyo, ikiwa ni kutotia manani kwa yule Mungu aliyomruzuku uwezo wa kwenda haji na asiende kuhiji. Anao pesa za kuweza kumhijisha, lakini asiende kuhiji. Na haji tunajua ni nguzo ya tano, ni ruknul khamis min arkani lislam, ni katika nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Maana nguzo za Kiislamu ni shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ya kwanza, iqamu salah ya pili, kusimamisha swala ya tatu, itau zakati, kutoa zaka, ya nne somu Ramadhana, kufunga Ramadhani, ya nne ni hajjul bait man istataa ilayhi sabila, mwenye kuweza kwenda njia ya haji. Hili ndiyo nguzo ya tano, na wengine wanakwenda alhamdulillah kwa mara moja, kwa mara mbili, kwa mara tatu, wengine hawataki kwenda haji. Na Mwenyezi Mungu asema walillahi ala nnasi hajjul bait man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ni juu ya Mwenyezi Mungu, juu ya watu, ni faradhi Mungu amewekea watu kusudia Alkaba kwenda kuhiji, mwenye kuweza kufuata njia kwenda Maka, lakini kwa man istataa min ya tabi'id, kwa yule anayeweza katika hao watu. Asiweza hakulazimishwa, lakini awezaye lazima aende kahiji. Na ikiwa hukuhiji, Mungu amekuita man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ukikufuru umefanya kitendo cha kufuru, si kitendo cha Islamu, umeacha nguzo ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu ni ghaniyun 'anil alamin. Mungu hana haja na watu, sisi ndio tuna haja na Mungu. Ikiwa huna haja na amri za Mwenyezi Mungu, huna haja na nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu naye pia hana haja na wewe, wala Mungu hakuhitaji wewe, bali sisi sote tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haji ndio iliyokamilisha nguzo ya Kiislamu, ndio ikaja al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimekamilishia dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu na nimeridhia Uislamu ndio dini yenu. Hili Mtume alizungumza katika Hajjatul Wadaa alipokuwa katika Sakhratu Arafa, katika jiwe la Arafa, na yeye amepanda juu ya ngamia wake. Kwa hivyo hija ni faradhi. Ndio Mtume akamwambia maswahaba, Mwenyezi Mungu amefaradhi, inna Allah faradha alaykum alhajja, Mungu amefaradhi haji. Ule mmoja akamwambia kila mwaka, Mtume akanyamaza. Kila mwaka Mtume akanyamaza. Aliponyamaza Mtume akamwambia la, kwa umri mara moja. Mtume asema lao ungesema naam, ingekuwa kila mwaka mwenye uwezo ni lazima akahiji, lakini umri wako mara moja kwa umri Mungu amekupatia uwezo uende kuhiji. Kama haji ni dola 5,000 au 4,000, hizo karibu 700,000 800,000. Kwa hivyo kia Mungu amekuruzuku karibu milioni 1 Basi wewe unafaa kwenda kuhiji, uwezo unao, nenda ukahiji. Ukitohiji utakuwa umefanya kitendo cha ukafiri. Na Mtume atuambia mamalaka zadan wa rahilatan, mwenye kumiliki zawadi, chakula chako, nguo zako, msafara wako, usihiji, thumma lam yahujja, kisha usihiji, basi fa alayhi an yamuta insha yahudiyan wa insha nasrania. Ukitaka kufa Myahudi kufa, ukitaka kufa Mnaswara kufa. Na utakufa si Muislamu, utakufa ni Mnaswara, Mkristo wewe, au utakufa ni Myahudi wewe, kwa sababu Mungu amekupatia uwezo. Unao chakula chako kwa lugha ya leo, unao tikiti yako ya ndege, una pesa zako za kusikia mahoteli, una pesa zako za kulia, una pesa zako za msafara, na siku hizi shakulipa kwa agent, wajua ni kiwango fulani walipa, mambo yote utafanyiwa. Ikiwa hukufanya hivyo, basi waambiwa ukitaka kufa Myahudi na ukiwa wataka kufa wewe ni Mnaswara. Na wengine mtu asema mamata, na mwenye kufa yoyote, wala yahuja, wala mtu ule asihiji, wa huwa qadirun, na aweza kuhiji na uweza Mungu amempa kuhijia, faliyamut, afe insha yahudiyan wa inshaa nasrania, na kitaka afe ni Mnaswara. Imepokewa na Ibn Kathir, sasa sanadi yake kwa sahihi. Na Mtume akasema tena, man lam yamna'uhu min alhaji hajatun, ikiwa hukuzuiliwa na hija na jambo lolote, dhahiratun, haja ya wazi, au sultanun jairun, au hakuna mfalme alikuzuilia kwenda kuhiji, serikali yako haijakukataza kuhiji, Maka watu hajazuiliwa kwenda kuhiji, milango iko wazi, au maradhun habisun, au hajakuwa mgonjwa taabani mpaka hawezi kwenda kuhiji, hawezi kukaa kwenye ndege, hawezi kutembea, hawezi kutufu. Famata, akafa, walam yahuja, na hakuhiji, na hana sababu ya kumzuilia kwenda kuhiji, falyamut inshaa yahudiyan wa inshaa falyamut nasrania, akitaka afe Myahudi na akitaka afe ni Nasara. Rawahu Darimi wa Abu Ya'la. Ni mtu afya Myahudi afe ni Mnaswara. Na Mtume akasisitiza akasema, akhiru zaman watu watashindwa kuhiji. Anasema huju kabla an la tahuju, hijini kabla itakuja wakati wataka kuhiji mtashindwa. Kuna wakati itakuja kuvunjwa Al-Kaaba akhiru zaman. Na mmoja kutoka Habasha aitwa Dhusuwaikataini, mwenye zijimundi ziwili, kutoka mtu mwenye vimundi viwili vidogo, mtu kutoka Habasha atakuja kuivunja Al-Kaaba. Tu kwa sifa zake, mtu mwenye mundi midogo, kipara kadhaa. Basi hijini kabla hamjahiji, jini kabla hamjahiji mweza kuzuilia kuhiji, mkaambia watu ni wengi na kidogo kidogo. Hijini kabla hamjazuilia kuhiji mweza kufungiwa mambo ya hija, mweza kutokea fujo, vita ni hivyo, mara kuna vita kuna nini. Kwa hiyo patiliza, Mungu amekupatia uwezo, useme alhamdulillah. Kuna watu wanataka kuhiji lakini uwezo ndo hawana. Wewe Mungu amekupatia uwezo lakini kuhiji ndo hutaki kwenda kuhiji. Nasikia Mungu amekupatia uwezo, nenda ukahiji. Usifanye uvivu, usiseme kisha kisha, usiseme mwaka ujao, usitoe nyudhuru mbalimbali na kazi nyingi, niko busy, sina kazi, niko na watu, niko na familia, familia yangu sitomachia nani. Madamu unaweza, nenda kahiji kabla hujashikwa na maradhi yakakuzuilia kuhiji. Nenda kahiji kabla mauti hajakujilia ukashindwa kuhiji. Nenda ukahiji madamu Mungu amekupata uwezo sasa kwenda kuhiji, usije wakati ule uwezo na ile pesa Mungu aliyokupatia ukawa huna tena pesa za kwenda kuhijia. Hiji utabakia ni asu wewe, utabakia mwenye kupata madhambi kwa sababu ulikuwa waweza kwenda kuhiji lakini hukuhiji. Na kuweza ni kwa kuwa wewe una uwezo wa kwenda na kurudi, una nguvu zako, chakula chako, tikiti yako, msafara wako na nyumbani kwako umewata chakula mpaka utakapokurudi, ambao kwamba watakula watoto wako, watakula ahli yako, watakula wake zako na mfano wako, kama wazazi wako unawaangalia, uende kuangalia. Hili jambo muhimu sana liangaliwe. Usiende ukahiji ukaacha watu na njaa mpaka ukarudi. Wale watu ambao ni wajibu walishe, basi kabla hujaenda kuhiji wapangie chakula chako au wapangie chakula chao cha kawaida mpaka utakapokurudi. Ikiwa huna uwezo huo, basi hujakuwa na uwezo wewe.
Ndio hata wengine hana uwezo uchukuliwa haji, lakini yule asiokuwa na uwezo anafaa yule mwenye kumchukua haji kumwambia na nyumbani kwangu kuangalilie, nipe matumizi ya nyumbani, au nyumbani kwake apewe ruhusa kwa nenda. Bila hivyo huna haja ya kuhiji wewe ukiwa huna uwezo wa kuacha kitu kwako, na usiende ukahiji ukaacha haki za Mwenyezi Mungu kama hizo nyumbani kwako. Sio jenga nyumba au vunja mji. Na Mwenyezi Mungu atasema siku ya Kiyama, inna abdan sahahtu lahu jisma, mja nimempatia uzima katika kiwiliwili chake, wasatu alayhi fil maishati, na nimemkunjulia katika maisha yake mazuri, tamdhi alayhi khamsatu awamin walam yafid alayya la mahrumun, yampitia miaka 5 hawi mjumbe wa kuja kwangu haji Maka, haji kuhiji, huyo amekoseshwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Wengine wakwambia ukiwa na uwezo basi nataka kila miaka 5 usikose kwenda. Watu wa zamani walikuwa wakishindana kwenda kuhiji, wakihiji mara 9, mara 10, mara 20 kwa kila mwaka akaenda kuhiji. Na ujitahidi sana katika safari yako, kile unachokitukua ayakuna zaduka tayyiban, chakula chako kiwe cha halali kizuri. Usiende chakula pesa ya wizi, usilipe tikiti ya wizi. Nenda na chakula chako cha halali, matumizi yako ya halali, kipando chako cha halali, kwa sababu ukihiji kwa mali iliyokuwa ni haramu, Mwenyezi Mungu hakubali hija yako. Tusema Mwenyezi Mungu hakubali ibada ya mtu yeyote ambaye kwamba anatumia mali ya haramu. Utakapokwenda na wewe umekula mali ya haramu, kwa Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, Mungu atakwambia la labbaik laka wala sa'daik. Huna cha labbaik hapa, wala huna cha kusudika wewe, wala huna cha kusomewa dhambi zako. Zaduka haramu, wewe umekuja na zakula na msafara na pesa za haramu, msafara wako rihlatuka haramu, hajuka ghairu mabrur, hija yako si kukubaliwa. Kwa hivyo uhiji na uhakikishe mali yako ni halali. Nikasema yoyote hapo kwamba akihiji, idha hajajta bimalin asluhu danasun fama hajajta walakin hajjatul iru la yaqbalu Allahu illa kulla tayyibatin ma kullu man hajja baita Allahi mabruru. Ukihiji na mali yako ni machafu, hukuhiji wewe, ndege ndio imekwenda hija. Mwenyezi Mungu hakubali ila amali iliyokuwa nzuri, ila amali iliyotumika halali. Si kila anayehiji amekubalika hija yake. Na ukienda kuhiji uwe mnyenyekevu na mlekee Mungu, ujute, ulete istighfar, ulete tauba, kwa sababu ukienda warudi kama siku ulizaliwa na mama yako. Usitoe maneno machafu, usitoe maneno mabaya, ili kuitengeneza ile hija yako. Hija yako iwe ni makbul, hija yako iwe ni safi, hija yako iwe ni nzuri, ni kutagua jambo la halali na iwe ikhlas ike mbele. Uhiji kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ni makosa wale tunawaona wanaokwenda kuhiji, kila mahali anajipiga picha. Akifika kwenye Al-Kaaba anapiga picha, akifika kwenye Hajarul Aswad anapigwa picha, aonesha, wateka, afanya labbaika. Ana ukienda na ibada usicheze, angalia ibada tu. Wewe mhijia Mungu, madamu Mungu akuona tufe yatosha, madamu Mungu akuona wasai baina Safa na Marwa yatosha, madamu Mungu akuona kwa Arafa yatosha. Wewe fanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia, kuna wengine watakuwa hawajaenda kuhiji, lakini siku ya Kiyama wataandikiwa wamehiji, kwa sababu walikuwa na nia zao za ukweli. Utakwenda kuhiji, watu wakaenda hija machozi yanawatoka, wanatamani lakini uwezo hawana, wale wataandikiwa hija. Kama wale Mtume alisema kuna watu tumewacha Madina, hakuja jihadi katika vita vya Tabuk, hatuendi mwendo wote, hatukati majangwa yoyote, ila wao wako na sisi, na thawabu wanao kama sisi. Wameziliwa na nini? Habasahumul udhuru, udhuru umewafunga wao. Kwa hiyo kuna watu hawatakwenda kuhiji lakini wataandikiwa wamehiji, waliyadhu billahi min dhalika. Na kuna wengine wamehiji wataandikiwa hana chochote. Kama tukimalizia kisa cha Abdullah ibn Mubarak, alikuwa bwana mkubwa katika matabiina, alikuwa zahid, alikuwa ni abid, alikuwa ni taqi, alikuwa ni faqih, Alikuwa ni muhadith, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, amefanya ibada kubwa, mpanyongo dunia, mwanachuoni wa fiqh, mwanachuoni wa hadithi. Alikuwa mtu mkubwa sana huyo, mchaji Mungu mkubwa. Alitoka enda haji, akifika njiani kwenda kupumzika, akamwona mama mmoja katika mazbala, sehemu za jana taka, uchafu uchafu, kuna mifuko fuko na chakula za kula okota. Ameinama chini, akaenda akamfuata, akamwambia, mama, fanya nini wewe? Mbona? Ameona okota kuku ambapo kwamba ni yusi amekufa, amkusanya kusanya, mchukua. Umepeleka wapi mama? Hebu niambie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia, ule ukweli, mimi nina watoto mayatima wa kike na sina chakula cha kuwapa, basi naokota okota jani hichi nikapelekea wakale. Bwana akasikitika Abdullah bin Mubarak, machozi akamtoka. Ile pesa yake yote alikuwa aende kuhiji, akachukua akampatia yule mama, akamwambia, chukua, kaangalie maslaha ya watoto wako, kaangalie chakula wapate watoto wako. Kisha akaamua akarudi zake, hakwenda tena kuhiji. Safari hiyo ambayo kwamba hakwenda kuhiji, watu wamekwenda kule kuhiji, wametufu, wamesai, wakirudi wamemwambia, tumekuona sisi haji, ukitikia labbaik Allahumma labbaik utakuona. Mashaallah, mara hii umekuwa ukaenda na sisi huku na huku, tumekuona sisi haji. Mara hii Mungu atukubalie, tumekuona umetufundisha elimu ya hija, wewe ndio mwalimu wetu, akasema kwa kiongozi wao, umetufundisha vizuri mara hii, mara ya hija. Akamshukuru sana ya kwa kuwa amehiji, na tena baada ya siku hiji tu amewatumikia katika haji na amewaelimisha katika haji. Na hali hakwenda, lakini Mungu akampeleka kiroho yake ikaenda haji na akaonekana ndani ya hija. Siku huo akaambiwa watu waliporudi, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abdullah ibn Mubarak, akamwambia basi mimi ni mtume wako, mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ndio kipenzi chako hapa duniani, na siku ya akhira mimi nitakuombea shafaa wewe. Na watu wote mara hii walikuwa na haji wamekubaliwa hija yao kwa sababu ya ikhlasi yako wewe. Na watu wameandikiwa hija moja moja, lakini wewe hija yako moja umeandikiwa kwa hija 70. Na hali hakwenda kuhiji, lakini kwa sababu amesaidia watu haji, na ana viswa vingi na mambo mengi anao Abdullah ibn Mubarak. Kwa hivyo mahali tulipo sisi, waweza usihiji na ukaandikiwa umehiji, na waliyadhu billah min dhalika, waweza kwenda ukahiji lakini ikakumali ya haramu, hakuna ikhlas katika ibada yako, ukaandikiwa huku hiji. Mwenyezi Mungu atuwafikie na sisi tuende kwenda kwenye tuende kwenda kuhiji, na tulohiji mara moja tuhiji mara mbili, mara mbili tuhiji mara tatu. Na hija si pesa, si utajiri. Matajiri wengi wako hawaendi kuhiji, maskini hana chochote huenda kuhiji. Hija ni kuitwa. Sasa Mwenyezi Mungu alipotengeneza Kaaba na akamwambia Nabii Ibrahim, waite watu waje kuhiji. Akamwambia Rabbi, nitaita vipi watu? Akamwambia panda juu nadi tu wewe, waite watu. Kama sauti itafika wapi? Mimi nitaifikisha. Akapanda juu ya Kaaba. Mwenyezi Mungu akamwadhim fi nasi bil hajj, hawa tangazia watu hiji, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, wenye kuja kwa maguu watakuja, wenye kuja kwenye farasi watakuja, yatuna min kulli fajjin amiq, watakuja kwa miji mbalimbali, sehemu mbalimbali watakuja kuhiji. Na hija kuna mambo mengi na kheri nyingi kabisa. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mmoja uliosikia mwito wa Nabii Allah Ibrahim kwenda kuhiji na ukaitika, utakwenda kuhiji. Na unavyoitika ndio unavyokwenda kuhiji. Ukiitika mara moja ni hija moja, mara mbili mara mbili, mara tatu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuwe tumeitika katika mwito wa haji, na Mwenyezi Mungu atujalie ni kwenda kuhiji kwa mali ya halali, atujalie kwenda kuhiji kwa ikhlas, atujalie hija zetu ziwe mabrur, na wale mahujaji wote wanaokwenda Mwenyezi Mungu akubalie hija zao na hija zao ziwe mabrur. Na wale ambao wana uwezo wote ambao kwamba hawaendi kuhiji na uwezo wanao, Mwenyezi Mungu alainishe roho zao, asakhirishe njia zao, atenge.